Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko hapa na mchambuzi huyu ni chuma cha Mjerumani maarufu kama Ibrahim Ambokile. Niko hapa kupiga naye story mbili tatu. Jina langu ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Chuma cha Mjerumani,
Yeah, nashukuru. Niko poa sana.
uko vizuri?
Yeah, niko poa. Chuma cha Mjerumani ni kimoja. Basi.
Simba jana ameondoka na alama tatu akiwa nyumbani.
Yeah, ni kweli. Imekuwa ni mechi ambayo ni bora kwa sababu Simba imeibuka na ushindi wa goli 1-0 na alama tatu. Lakini kwangu mimi ni kwamba Simba imecheza kikubwa alama tatu. Bado Simba ina kazi ya kufanya kazi ni kwake. Ukitazama namna ambavyo Simba ilivyo, bado ni timu ambayo inatembea katika upepo ambao wa ushindi, lakini bado ni timu ya kawaida. Ni timu ya kawaida, yani timu ambayo inashinda lakini bado inashikilia moyo kwamba hii game itaishaje? Hii game itaishaje? Kwa daraja ya timu kama ya Bravos, yes, imeshinda alama tatu imepata, lakini bado ni timu ya kawaida. Kuna kazi kubwa sana kuweza kuifanya. Ukiangalia namna ambavyo inavyocheza, bado na makosa katika kuweza kumaliza nafasi ambazo wanazitumia, lakini kwenye eneo zima la kuandaa mashambulizi wako vizuri, lakini pia bado ana changamoto kubwa sana. Kama ingekuwa ni katika ubora wa hali ya juu, Bravos walikuwa na asilimia kubwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hata wao na Simba wanajua timu yao imeshinda, ndio maana ukuona vibe.
Kocha wa Simba Fadlu Davids anaonekana kuwa yeye hana kikosi cha first 11 kile maalum, anabadilisha badilisha wachezaji. Hii ina athiri chochote kwa wachezaji?
Yeah, moja kati ya makocha ambao wapo katika wakati mgumu katika ligi kuu soka Tanzania na katika kombe la shirikisho barani Afrika ni pamoja na kocha Fadlu Davids. Licha ya kuwa anaongoza ligi, lakini yeye ukimfuata, na ndio maana jana amezungumza kwamba kikosi chake ukikitazama kuna kazi kubwa sana kufanyika dirisha dogo. Kiuhalisia Simba namna ambavyo ilivyo, nilizungumza siku zote, mbali na kwamba inashinda, lakini changamoto ambayo iko ndani ya Simba ni ubora. Simba haikupi garantii kwamba game inacheza, yes, inaongoza goli moja, litadumu? Je, itaondoka kwenda ushindi goli moja? Yaani mpaka pia filimbi imeisha. Yaani kama mwamuzi amemaliza kipenga cha mwisho, ndio nasema alhamdulillah. Lakini mpaka dakika hii bado kocha Davids hana kikosi cha kwanza kiuhalisia. Kwa nini? Ukimwangalia Deborah Fernandez Mavambo, kama ataanza lazima ujue atakupa kitu kwa dakika 30, baada hapo kapotea. Si ndio? Unakuja kuangalia wote kina Chasambi ni wachezaji ambao wanafurukuta zaidi, ambao hawana ubora wa viwango vya Afrika, lakini ndio hao ambao wanafurukuta na Simba hivi hivi. Huwezi kuyaelewa haya ninayoyasema kwa sababu Simba imeshinda jana, ila siku ukipasuka utakuja kusema yes, ambao kile ulisema. Ubishi ulianza tu kwa Yanga Afrika hivyo hivyo. Tumewambia timu yao hii fomu yao imeshuka. Nyie si watu wa mpira, wamepasuka mechi ngapi mfululizo? Ya tatu. Kwa Simba, yes, kwa ligi ya ndani watafanya vizuri sana. Kwenye ligi ya kimataifa ni maeneo ambayo Simba itakuja kutudhihirishia wapi ina makosa zaidi na watu kuja kutuamini tunachokisema kwamba hii timu bado haina ubora katika maeneo yote. Kwa hiyo kocha Davids hana kikosi cha kwanza, sio kwa bahati mbaya. Anajaribu kuangalia, je, huyu atakliki? Je, huyu atakliki? Huyu yukoje? Ana ubora huyu hana? Na ndio maana kuona anaondoka Jean Charles Ahoua, anakwenda katika bench, anaondoka mtu kama Kibu Dennis. Wanaoingia ni matatizo, timu inakosa utulivu kabisa. Anakwenda kutoka mtu kama Okejepha, anaingia mtu kama Deborah Fernandez. Unaona kabisa matatizo yanaendelea. Na baada ya sabu zile kipindi cha pili, na ndio maana uwanja ukainama. Kuinama uwanja sio kwa bahati mbaya. Sabu susha ambazo zimefanyika zina quality gani ya kuifanya timu ya Simba imiliki game? Simba jana wameshinda lakini hajamiliki game. Unaona kipindi cha pili Simba ndio iliteseka mno. Kwa nini? Huna wachezaji ambao wenye uwezo wa kuchukua mchezo kwamba Simba inaongoza goli moja, lakini una enjoy namna ambavyo timu inavyocheza. Unaweza usinielewe kwa sababu Simba imeshinda. Unaweza kusema ni mpango wa hatua ya makundi, lakini sio kweli. Bado kuna changamoto kubwa sana ndani ya Simba Sports Club licha ya kuwa inashinda.
Unasema nyota njema huanza kuonekana asubuhi kwa hiki ambacho amekionyesha jana Simba. Unaiona akivuka hii hatua ya makundi?
Simba kuvuka hatua ya makundi sio story. Mimi kama chuma cha Mjerumani nilisema, yani ili nione Simba kweli na wachezaji bora, Ivuke hatua ya robo finali. Lakini robo finali hapa katikati ni kitu kidogo sana kwa Simba Sports Club. Licha ya kuwa inaweza ikafuzu, lakini imechoka kweli kweli. Simba hatua ya makundi inaweza kufuzu, lakini iko hoi bin taban kwa sababu nayo itatafunwa sana. Yaani kuna kazi ya kufanya. Lakini kufuzu kwao sio story. Mimi nimewapa assignment Simba waende nusu finali kama kweli na kikosi bora. Baada hapo utakuja kuzungumza jambo, lakini hizi hatua za awali hizi za kawaida sana kwa Simba.
Mechi inayofuata wanaenda kucheza dhidi ya Constantine wakiwa ugenini. Unaiona ikiondoka na alama tatu wakiwa ugenini?
Ni ngumu kwa sababu Simba imekuwa haina rekodi bora kushinda away, hasa inapokutana timu kweli. Achana si na Big Bullet ya sio yani timu ndogo ndogo hizi. Inapokutana na washindani kweli Simba away kushinda na kuwaga ni ngumu sana. Kwa hata hii mechi dhidi ya Constantine, maana yake Simba kushinda ni bahati, lakini sio kwa ubora aliokuwa nao. Wewe subiri, ndio ameshinda juzi hao. Wameshinda jana dhidi ya Saxfield.
Jana.
Subiri uone. Mimi nipo hapa. Ni mechi ngumu. Narudia tena, ni ngumu kushinda, ila itaenda kashinda kwa bahati, lakini sio kwa ubora aliokuwa nao. Subiri uone. Na hiyo mechi Simba mpango wao ule ule. Wajua Simba kwenye mechi za kimataifa hasa hatua za makundi hizi, inapokwenda kucheza away hainaga option nyingine, labda kocha huyu aje atubadilishie mfumo. Ukitazama Simba mechi za away, wao wanachezaga kujilinda kizamani, ni kubutua, ni kubutua, ni kubutua, sio kucheza kama vile ambavyo wamecheza Al Hilal. Al Hilal unaona wamekuja kucheza na Yanga, wamekuja kucheza kikubwa. Ni timu ambayo inakusubiri kwenye nafasi na ni timu ambayo inacheza mpira licha kuwa inajilinda. Ogopa sana huyo mtu. Sasa Simba ili ishinde away ikacheze kama Al Hilal ilivyocheza dhidi ya Young Africans. Naomba nieleweke. Ili Simba kushinda kule inabidi ikacheze kama ilivyocheza Al Hilal. Imekuja imeheshimu Young Africans, lakini ikishika mpira kazi unayo. Wewe uliona Al Hilal imezidiwa? Tulikuwepo uwanjani wote pale, ilizidiwa Al Hilal. Unaona kabisa hawa jamaa, kwa nini wakishika mpira space za kupeleka mpira zipo? Kwa nini hawazidii licha kuwa wanacheza nyuma ya mpira? Na wakiwa na mpira kwa nini wana hatari? Lazima hiki kitu akakifanye Simba, lakini vinginevyo subiri uone.
Turudi kwa Young Africans ambao juzi wamepoteza mchezo mara tatu mfululizo. Shida inaonekana ipo wapi hii shida?
Wajua mpira na shisha viendani. Mpira na shisha vitu viwili tofauti. Tofauti. Yanga kiukweli tuombe tu dua ifanye vizuri. Licha ya kuwa watu wajaribu kukompea na matokeo ya msimu uliopita, mimi nawaambia kupitia kishamba. Yanga ambayo ilifungwa na CR Belouizdad away mechi ya kwanza group stage Champions League, hakuna mwana Yanga ambaye alisikitika. Mechi ambayo ilifungwa na CR Belouizdad away group stage Champions League, hakuna mwanachama au shabiki ambaye alisikitika kwenye ile game, na Yanga ilichukua chuma tatu. Lakini Yanga ambaye imefungwa nyumbani, kuna watu wengine mpaka wamekutwa Benjamin Mkapa asubuhi, hawaelewi nini cha kufanya.
Wanafanya nini?
Unaondokaje? Umechoka hoi bin tabani. Ndio maana nasema kwamba Yanga hii inahitaji maboresho makubwa. Cha kwanza, dirisha dogo akalifanyia kazi. Maana akilifanyia kazi, wachezaji wale watakuja kuongeza nguvu kwenye mechi za ligi, lakini watakuja kuingia kwenye michuano hii hatua ya robo finali. Wana kazi ya kufanya. Hii Yanga kwa hivi sasa ilipofikia ni pabaya sana.
Dirisha dogo unatamani labda mchezaji gani angeondoka?
Young Africans wachezaji ambao imewasajili kwa mihemko kishabiki ni wa kupiga chini wote.
Kama nani?
Dube, Jean Baleke, Chama na Mwacha. Kwa sababu Chama ni yeye kutoelewana na Simba, wakasema neno wako taka. Lakini ukiangalia Dube na unani Jean Baleke, hata kama ana goli mbili, lakini bado jaribu kuangalia, ameshindwa kumwaminisha kocha aliyepita na kocha ambaye yuko kwa hivi sasa. Na ndio maana kwenye game iliyopita hakucheza. Mimi hakuna mtu simuelewi kama Dube. Yaani Dube anastahili kwenda kucheza Ken Gold huko Pamba, ndo timu zake. Ndio alipofikia kwa hivi sasa. Lakini sambamba na yoyote, wana Yanga wanatakiwa wawe kitu kimoja. Hii timu, kwa nini nasema haya? Hii Yanga wachezaji wake hawa hawa wakienda nje kucheza national team zao wana ubora. Wakirudi Young Africans hawana ubora. Wamtafute mtu mmoja aitwa Mwaipopo na Juma Magoma wayamalize.
Magoma tena.
Wamtafute Mwaipopo na Magoma. Wewe unaweza kanuna mimi naongea kitu cha kijinga. Timu yako itafungwa kila siku.
Kurujuani inafanya kazi.
Na hakuna mechi ngumu kama Namungo tarehe 30.
Jumamosi.
Yes, na kuthibitisha ule ukweli. Lakini kitu kingine lazima watuambie Avic Town kuna nini? Yanga ipo Avic Town au iko wapi? Na waandishi nyewe mmefuatilia mazoezi ya Yanga, lakini sikumuona mwandishi wote kuhoji kwa nini Yanga anafanya mazoezi Gymkhana. Siku ambayo inaelezwa kwamba Gamondi ataondolewa ndio siku ambayo Gamondi akaenda na Yanga kufanya mazoezi Gymkhana. Walifuata nini?
Hatujui.
Yanga kuna shida kubwa sana.
Inaanzia wapi?
Kwa viongozi wao. Yaani viongozi wao kuna kitu ambacho kipo kinatesa wachezaji. Wasipokiangalia kile kitu, Simba bingwa.
Kumbe kumuondoa Gamondi haikuwa shida.
Ulishaona kocha anafukuzwa mechi mbili? Hakuna. Labda tokea amefanya jambo ambalo ni too much kweli kweli. Ukisikiza baadhi ya wajumbe wa Yanga Afrika wanasema wataka kuchafua CV ya Gamondi, sio kweli, waseme. Kwa sababu timu yao inateseka. Nakwambia mechi ya Namungo ngumu sana. Hii Yanga ambayo inacheza kama imechoka hii, wewe subiri uone. Kwa ili wawe sawa, cha kwanza wana Yanga wawe kitu kimoja. Wasibaguane. Wawe kitu kimoja, wailinde timu yao. Wajua moja kati ya kitu ambacho kipo Tanzania au Afrika kwa ujumla, mbali na wachezaji tu, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Yanga hakuko sawa. Kama wanabisha watafungwa mechi inayofuata hapa na MC Alger.
Namungo.
Nakwambia ligi ya mabingwa. Wasipoangalia mechi na MC Alger ngumu sana kwao.
Kwa hiyo kuniambia ile dhana ya kusema Yanga hii inafika fainali kombe la klabu bingwa haipo tena sasa hivi.
Kama mambo yakiendelea, Yanga nafasi ya pili kwa ligi kuu, ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Kama haya mambo yakiendelea haya nayoyaona mimi, haya mambo mengine huwezi ukayaweka wazi, ila nayoyaona mimi Yanga Afrika yanayoendelea hatua ya makundi, wasipoangalia ndo akaishia hapo hapo.
Nafasi ya pili ligi kuu.
Nafasi ya pili ligi kuu, kama haya mambo wasipoyatibu, kwa sababu timu haichezi.
Nafasi ya kwanza akiwa Simba.
Simba Sports Club
Anachukua ubingwa.
au bingwa ni mapema kusema.
Lakini nyinyi wachambuzi, si ndo mara ya kwanza wakati ligi inaanza mlisema kwa Simba hii ambayo inajipanga kuchukua ubingwa itakuwa ni ngumu sana kwa msimu huu.
Labda niwape elimu watu kitu kimoja. Mchambuzi anaangalia fomu ya timu msimu uliopita, fomu ya timu wakati huu na kinachoendelea. Na ndio maana mimi nazungumza na tahadhari yenye tija. Ndio maana nasema Young Africans haina wachezaji wabaya. Young Africans ina wachezaji bora nchi hii. Lakini ili wakae sawa, kuna kitu cha kufanyika. Wawekane sawa wao kwa wao cha kwanza. Lakini cha pili waondoe tofauti zao. Na ndio maana leo ukimfuata mtu yoyote, kiongozi yote wa Yanga, hawezi kukuambia Gamondi kwa nini kaondoka. Kwa nini ana majibu? Kuna kitu kipo kimefichwa. Ndio maana nasema wakiendelea kukificha kitu hiki, Simba bingwa mapema. Kwa sababu timu itakuwa inacheza hivi hivi. Sasa kama timu ikicheza hivi itategemea kuna ubingwa.
Lakini kocha mpya yupo, atakuja na mbinu.
Yule kocha anahitaji dua nzito sana.
Dua tena.
Ramovic Saidi. Saidi Ramovic Alpaslan
Alpaslan.
anahitaji dua nzito sana huyu kocha. Vinginevyo ndo akamfukuza huyo.
Tena.
Kama timu itaendelea kuperform hivi, watamuondosha mapema sana. Kwa sababu sitaki kuamini kwa kuna kiongozi ambaye atapenda kuona mwenendo huu wa timu unaendelea. Lakini wanaweza kumfukuza kwa kumuonea kama hawajawekana sawa. Uwezo ukayaona haya, ngoja ufungwe mechi nyingine. Niliwahi kuzungumza kupitia Kishamba nikasema hii Yanga itakafungwa hata mechi 4 mfululizo. Nilisema mapema kabisa. Hiyo asipoangalia watafungwa mechi hata 4 mfululizo. Waangalie. Yajayo sio mazuri. Lazima wajipange. Timu yao sio mbovu. Ila kuna haja ya kuongeza watu ambao ni sahihi ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna wachezaji ambao wanainyonya Yanga.
Wakina nani?
Ni wachezaji wa 10%. Hawa kina Dube unaoona wewe hao. Wale ni wachezaji wa 10% wale. Kuna watu wanaishi humo. Na hii itaendelea kuwaathiri sana. Uwezo ukawa na mshambuliaji timu mechi 12 10 afungi. Anafanya kazi gani? Amekuja kucheza kikoba? Hapana. Lazima atuthibitishie ubora aliokuwa nao. Sasa kama ni bora, nini kinamsumbua? Je, saikolojia yake kwamba lazima Young Africans wampate mtu kama Chris Mauki akawasaidia? Kama kuna uhitaji wa hilo jambo sawa, lakini kwa hiki ninachokiona Yanga kama wakiendelea haya mambo, Simba anaweza akachukua ubingwa. Kama wakiendelea na haya mambo ya tofauti zao, hatua ya makundi mwisho wanakuja kupumzika hapa.
Umemzungumzia Prince Dube pekee, lakini pia tunashuhudia hata Stephane Aziz Ki performance yake inaonekana kuwa tofauti na ile ya msimu uliopita.
Yeah.
Kwa upande wako ungetamani labda dirisha dogo atolewe?
Hapana. Mimi kwa ukimwondoa Dube na wengine, Azizi kinachomuumiza kwangu mimi ni haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga ya kutokuwa lengo hili, kutokuwa kimoja. Achana usoni, kuanzia moyoni ndio kinachoumiza. Bado Aziz Ki ni mchezaji wa daraja kubwa. Huyu Azizi ukimpeleka Simba unaweza ukajiuliza hivi ndio yeye kweli?
Simba hii
Huyu Azizi huyu umtie Simba pale, top scorer msimu huu. Amini ninachokwambia, umemwona yule Pacome anacheza kwa kufurukuta Yanga, mwambie akacheze Simba. Yule kama akienda Simba sasa hivi kuna watu hawachezi pale.
wakina nani?
Wengi tu kina Barua wachezi, wote kina Chasambi wale hawachezi. Hata Jinchazi ya huo mwenyewe umsukumie pale Pacome kwa utulivu aliokuwa nao. Maana kuna Ahoua, Pacome juu na mtu kama nani kina Ateba. Hatari sana. Yaani wachezaji wa Yanga wageuzwa wa Simba wa moto sana, lakini kule ambako wapo kuna mahali wameshikwa. Huwezi kujua, lakini watu ambao wamefanya hayo matukio wanajua. Lakini Yanga sio mbovu. Yanga sio mbovu. Fomu yao imeshuka asilimia kubwa sana. Yaani unaona ni timu ambayo inacheza kama haina mpango wa kutafuta goli. Unaona ni timu ambayo inacheza inapoandaa mashambulizi haibadiliki inapokwenda kwenye eneo la opponent. Yanga msimu huu ukiangalia, ukitaka kujua fomu ilivyoshuka, Yanga msimu huu hata mipira iliyokufa haina kama mwaka jana. Msimu uliopita Azizi moja kati ya magoli mengi ambayo ameyafunga ni kutokana na mipira ambayo imekufa, set play. Mipira ya kutengwa. Sasa Azizi ameweka, wanayanga kwa wanainuka wanapiga makofi. Wana uhakika kwamba huyu mwamba lazima mtandike mtu. Tuulizane msimu huu, set play ya mwisho ambayo kapiga ligi mabingwa imeenda wapi?
Kwa kipa.
Maana yake nini? Kuna changamoto ambayo iko. Yaani unaona fomu ya Yanga haipo. Mudathiri ambaye alikuwa na uwezo bora wa kuweza kupasua ngome ya opponent kati kati, alikuwa akiingia Mudathiri, unajua na jambo lake. Yuko wapi? Kwani Mudathiri mzee yule? Kuna kitu hakiko sawa. Max Nzengeli mpia yuko wapi? Fomu imeshuka kwa kiasi kikubwa. Kuna mambo hayako sawa. Sasa ili Yanga irudi katika mfumo bora, wanachokificha viongozi wakiseme au wakitatue kabisa kisiwepo.
Ndio cha kina mzee Magoma.
Na mfumo, yes, na mfumo wa wachezaji kukaa kempu Avic Town urudi. Yanga kama haitokuwa inakaa kambini Avic Town muda wote kufanya mazoezi kule, Yanga ubingwa haichukui. Nakwambia leo kweli. Kama wakiendelea na haya mambo. Kwa sababu sasa hivi tuulizane, Gymkhana lina kufanya mazoezi gani kuliko Avic Town? Uwanja hamna. Wamewahi tangaza siku zote kwamba tunakuja Gymkhana, uwanja wa Avic Town unafanyiwa maboresho. Au wamefukuzwa kule. Kwa sababu hiki ninachokiona Yanga wenda wakakimbia hata uwanja wa KMC hawa. Ninavyoona. Yaani ninavyoona kwa mshikamano na utulivu kwa nao Simba. Hawa Yanga sipo angalau ndio wakakimbia uwanja wa KMC. Na waambie ni kweli, watakwenda kutafuta uwanja mahali pengine hawa. Huenda wakawapalia uwanja KMC wasipoangalia kwa haya ninayoyaona.
KMC.
Mimi napendaga mtu anayebisha afu jambo litokee. Huwa napenda likitokea na ulisemaje? Wakati nawaambia. Kwa lazima wajirekebishe Yanga Africans, waondoe tofauti zao, vinginevyo watu wa makundi wataishia, vinginevyo Simba atakachukua ubingwa. Wana gepu la alama 4 licha kuwa na mchezo mmoja mkononi. Hatujui Namungo kwa nini kinakwenda kutokea. Kwa sababu Namungo nayo tumeshapata taarifa kwa walezi wao kwamba wamejipanga, wako tayari kupata matokeo ya alama 3 muhimu. Wakipata sare 6 huko zinaendelea kwa Simba. Nini kinaendelea? Maana kunakuwa ni msiba. Lazima wawe watulivu, wajipange. Lakini kwa Simba kwa namna anavyotazama ni kwamba kwenye ligi kuu hapa hawa watawapasua sana watu. Ligi kuu watawapasua sana watu. Na mpaka dakika hii naendelea kusema kile ambacho nilikisema kwamba huyu Jean Charles Ahoua ndio MVP mpaka dakika hii. Ndio MVP, hakuna mtu wa kumtoa.
Ahoua.
Ahoua. Wewe kama unabisha lete takwimu zako. Jean Charles Ahoua na goli ngapi? Confederation, Ligi Kuu Tanzania. Kwa nini sio MVP wa mechi 10 mpaka dakika hii? Nimeona watu wanauliza maswali, hivi kuna MVP wa mechi 10? Kwa nini kuna man of the match kwenye game? Unalipata vizuri. Kwa hiyo ni vitu vipo, man of the match kwenye game. Kwa nini?
Kwa MVP why akosekane kwenye mechi 10? Najaribu kuangalia namba za mchezaji alizokuwa nazo. Amehusika kwenye goli 9 mpaka hivi sasa. Haya, tuulizane, huyo Pacome ana goli ngapi? Aziza ana goli ngapi? Bado ninakuja kuona kwamba bado Jean Charles Ahoua ni mtu bora sana. Wajua Yanga Afrika ukiitazama, umeona Mukwala huyo. Mishe zote hizo zilifanya jana, Dube hawezi kuingia.
Mukwala.
Mukwala mtu kuliko Dube.
Na magoli yote ambayo amekosa.
Mukwala jana kwa kosa magoli mangapi? Jana bora ilikuwa ni chance moja ambayo kapiga kipa kadaka. Hakuna chance ya wazi kabisa kaikosa Mukwala. Mukwala sio mchezo.
Akienda Yanga anamkalisha benchi Dube.
Anakaa vizuri sana. Mukwala akienda Yanga Afrika anacheza, hakuna mtu wa kumtoa pale. Anacheza. Unamweka nani? Au unamweka nani? Unamweka nani? Maana yake inabidi tumlete mtu na namba zake. Dube na goli ngapi? Ana assist moja kwenye mechi si 20 si ngapi? Anamweka nani benchi pale? Tunaulizana wenyewe Mukwala, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye anakufanya ukose utulivu. Ni mshambuliaji ambaye muda mwingi anakufanya wewe yaani unapilika pilika. Na bahati mbaya Dese Mukwala anatembea eneo kubwa kulingana na kikosi cha Simba ambacho hakina watu bora katika eneo zima la kupika mashambulizi. Ukimwondoa Jean Charles Ahoua, hatujui kama Nabii Elia Mpanzu atakuja kuwa bora kuifanya Simba kwenye eneo zima la midfield, atake midfield wale wa juu wawe bora katika kupika mashambulizi. Ninawaambia ni kweli, Mukwala Ateba waweza kama top scorer bora kabisa katika ligi kuu soka Tanzania. Lakini kama Simba ikiingia sokoni kuleta wachezaji ambao wenye ubunifu, achana kiungo mshambuliaji tu, ana ubunifu, achana kina Kibwa wanaokimbia kimbia, mwenye ubunifu. Yaani kama huyu ni namba 10, huyu ni namba 7 ambaye anajua kutengeneza chance, ana uwezo wa kufunga. Wakikaa pale mapema sana. Mapema sana. Waweza ni watu hatari sana. Ndio maana nakwambia Dese Mukwala Steve Dese Mukwala striker wa akienda Yanga Africans hakuna wa kumtoa.
Mukwala.
Amini ninachokwambia. Na hii niwaambie kupitia Kishamba, hakuna wa kumtoa, hakuna.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi sio chizi, na akili timamu. Nazungumza kwa takwimu. Dese Mukwala na goli 3. Dube na goli ngapi?
Hana.
Jean Baleke. Wana faida gani kama timu haina mpira? Wanachezaje? Unaona kabisa kwamba ni kichomi ndani ya Young Africans. Yanga lazima aende sokoni. Piga chini watu kwa mikopo, wafanye mambo ya maana ndani ya kikosi chao. Vinginevyo msiba mzito.
Nikushukuru sana.
Assalamu alaikum.
Huyo ni mchambuzi Ibrahim AMBOKILE maarufu kama Chuma cha Mjerumani. Tulikuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.